Ya kusimamia sekta ya filamu nchini. Kati ya majukumu inayofanya ni kuwajengea uwezo wadau wetu. Tumekuwa tukiendesha warsha katika mikoa mbalimbali. Ni majuzi tu tumekuwa kule Tanga. Moja ya eneo ambalo tunawahimiza wadau wetu ni kuwa weledi katika maeneo yao. Kama mimi ni muigizaji mahiri, hakuna director au producer atakayenilazimisha kufuata matakwa yake, kwa sababu bila mimi hicho kitu hakiwi. Kwa hiyo ninachoshauri tu ni kwamba wadau wetu wasidhani kwenda kuigiza role fulani ni favor. Hapana, ni kwa sababu wewe unaiweza na hakuna mwingine. Kwa hiyo wajiamini na wasikubali kuhujumiwa kwa namna nyingine yoyote. Lakini pia katika mafunzo tumejaribu tumekuwa tukiwapa elimu kuhusu uigizaji, mahusiano kati ya mwigizaji, mwongozaji, swala la uandishi wa script, swala la cinematography, masuala ya kujibrand na kadhalika. Kwa hiyo ukishaweza wewe mwenyewe kuwa hodari au kuwa mbobezi katika eneo lako, kwa namna yoyote iwayo, huwezi kujiingiza katika rushwa za aina hiyo. Lakini kwa wale ambao wanatake advantage, kwa wale ambao hawana ufahamu, mimi niwaambie ukweli, wala sitaona tabu kuja kutaja majina kwenye press kama hii, na ambao wanawajua waniletee majina, tutaitoa kwenye press, kwa sababu usitake kuharibu vizazi vyetu, binti zetu, kwa sababu tu wewe ni director, producer au kwa namna yoyote ndio mwenye hiyo kazi. Tunashirikiana karibu na hivi vyama na tunavijengea na kuimarisha ili viweze kusimamia maslahi ya wadau wao, na wamejitahidi. Na niseme kati ya eneo ambao wamekuja kutuona pia, hatujamwachia Wema kwa huruma. Tumemwachia baada ya kujiridhisha kwamba yale masharti tuliyompa ameyatekeleza kwa zaidi ya 75%. Anaendelea kukamilisha 25% na atatuwasilishia. Lakini pia tunadhani isiwe lengo la serikali kukomoa. Lengo la serikali ni kusaidia wadau wake na kuwarudisha kwenye mstari. Ninyi wote ni mashahidi. Wema amejirekebisha kwa kiasi kikubwa, lakini pia asibweteke. Tulikuwa tunaendelea na kikao pale ndani, kuna baadhi ya maeneo tumemwambia haya kajishike zaidi, lakini na ambao pia unajua wakati mwingine panakuwa na pande mbili. Sasa na sisi tuko kwenye mitandao tusijenge mazingira ya kufanya kwamba na mwenzetu akaingia, sababu wakati mwingine anajua Mama Fiso ana hasira, nikimwambia tu ile atakasirika.
Ya kwanza kuwashukuru bodi ya filamu kwa kuweza kuniamini na kunipa nafasi nyingine, kwa sababu hii ninaweza kusema kwamba ni kama second chance. Walikuwa na uwezo wa kuninyang'anya leseni yangu na kibali cha kuigiza forever, lakini wamenipa another chance na nimeweza kuwathibitishia kwamba naweza kubadilika. And ninachoweza kusema ni kwamba